Alikuwa anatembea na wazazi wake, na alipokuwa anatembea na wazazi wake, that's Judges chapter 14 verse 5. Alipokuwa anatembea na wazazi wake, lion akakuja, na hiyo lion ikamwendea Samson direct. And the Bible says hiyo lion ilipokujia Samson, inasema basi, verse 6, basi roho ya Mwenyezi Mungu kamwingia Samson kwa nguvu, akamrarua simba yule kama mtu araruavyo mwanambuzi. Si Samson. I want you to get very clearly. Usije ukamsifu Samson baadaye ukasema Judges chapter 14 verse 5 inatuambia kwamba Samson alirarua simba kama vile mtu anararua mbuzi. Inasemekana kwamba Samson alimuona simba akikuja, na hata inamaanisha labda alistuka, alikuwa anatafuta way forward ya kuhepa, anatafuta way forward ya kushughulika kupigana, lakini inasema roho wa Mungu, inasema ghafla, inasema tu immediately the spirit of the Lord was upon Samson. Yaani inamaanisha kwamba Samson alikuwa mtu wa kawaida, na kama wangepigana na huyo simba, simba ingemshinda. Lakini neno la Mungu linasema kwamba roho wa Mungu ikamshukia Samson, na Samson akamshika yule simba na kumrarua mdomo, akapasua mdomo kama vile mtu anashika mtoto wa mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio Samson mwenyewe, lakini ni nguvu yenye Mungu alimpatia. Samson angepigana mwenyewe angeshindwa. Hata ninakuambia siku ya leo, kwa vita yeyote unapigana, usikubali kupigana mwenyewe. Wachia Mungu akupiganie hizo vita. Na Mungu akikupigania hizo vita, hata simba akikuja kwa njia gani, utaweza kumrarua katika jina la Yesu. Na Paulo akasema, I can do all through Christ who strengthens me. Even me today, ninafurahi kwamba ninafanya yote kupitia Kristo anayenitia nguvu. Usije ukasema kwamba nitapigana, nitapiga mwenyewe. Hapana, ni Mungu ndiye atakusaidia kukupigania. Inasema kwamba mwanasimba alikuja akitaka kumrarua Samson, lakini Mungu akampatia Samson roho wake, na roho wake ikapatia Samson nguvu, na akamshika huyo simba na kumrarua. Ni simba wengi tunakutana nazo njiani. Kuna simba ambaye anajaribu kufuata familia yako, anataka kukuangamiza, anataka kuangusha kazi yako, anataka kukuteka njiani, anataka kukuzuia, lakini Mungu akikupatia roho wake, hakuna nguvu ambayo huwezi shinda, sababu Mungu ako na nguvu na yeye ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninafurahia sana neno la Mungu, ninafurahia sana na sina mashaka. Ninajua kwamba agano ambalo nilifanya na Mungu, hata niende wapi, hata uende njia gani, ujue simba bado yuko. Biblia inasema kwa First Peter, inasema kwamba shetani anasurura kama simba akitafuta yule wa kumla. The same same jinsi alimkujia Samson, anakukujia hata siku ya leo. Anakukujia labda hata anajipanga saa hizi kukuataka. Lakini the time anakupanga kukuataka, ni vyema ukiwa na roho wa Mungu. Ili shetani akiwa na panga yake, roho wa Mungu ambaye anajua kila jambo, anamuona, na mwisho saa hiyo hiyo tu shetani atakapojaribu kukuataka, that's the time you will see the power of God. Yani right on time ndio Yesu akaingia na akamsaidia Samson. Mungu mwenyewe akatumia nguvu yake akamsaidia Samson. Sijui ni nini unapambana siku ya leo. Sijui kuna simba umeona mpaka unaona hii simba ni kama itanilemea. Wacha nikwambie haitakulemea, sababu Mungu halemewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu halemewi. Yeye hakuna vita ameishindwa. Ameshinda vita zote. Hakuna, he has never lost any battle. God makes our battles better. Anakupatia blessings after fighting that battle. Sababu unaona Samson, acha niulize Reverend kitu inanishangaza. Kwani Mungu alishindwa siku yenye Daniel alitupwa tundu la simba? Mbona hiyo simba ilikuwa mbaya sana? Inasemekana kwamba hata siku yenye Daniel alitolewa, ati wengine wenye walikuwa wanamtupa Daniel waliokotwa na mfalme na wakatupiwa. Inasema ati hakuna hata yeyote ambaye alifika chini. Waliraruliwa wakiwa hewa. Walikuliwa kwa hewa. Inamaanisha hiyo lion si ati hawakuwa na meno. Unajua mtu hiyo Mungu alifanya mzuri ndio ijulikane hiyo sababu mtu angesema hiyo lion ilikuwa wangwana. Haiko wangwana. Walipotuma wajamaa jana, kesho yake sasa, na Daniel alikaa usiku yote. Lakini mbona Mungu hakufanya kama vile amefanyia Samson? Mbona hakumpatia Daniel nguvu afike ndani na ararue simba?
Inasema Mungu alifunga mdomo ya simba. Siku ya Daniel alifunga. Lakini hii, kwani Mungu alishindwa kulemaza huyo lion? Si lion amekuja Samson hivi. Mbona hakulemaza lion akuwe paralyzed ndio Samson apige tu? Aingemshinda? Aingemshinda aweke akuwe kipofu, atafute na aoni, si ndio? Lakini hakufanya hivyo. Alimwachia lion akuje, lakini akatangulia. Akatangulia adui, akampatia nguvu Samson, na Samson akapigana na simba. Wacha nikuambie siku ya leo, at times unajiuliza, mbona ugonjwa ikanifikia? Mbona hii shida ikanifikia? Oh, labda mimi nimerokwa. Wacha nikuambie siku ya leo, Mungu aliye hai anaruhusu jambo kama hilo ili nguvu yake iweze ikaonekana. Sababu kama angelemaza simba, hata Samson hata hatungemuongelea siku ya leo. Lakini aliweza kupatia simba nafasi, shetani afanye mambo yake, lakini Mungu akatangulia katika hiyo vita. Hata siku ya leo ninakunenea kwamba Mungu akutangulie katika vita zako katika jina la Yesu. Shetani akiwa anapanga pale, Mungu tayari ashatangulia. Na alitangulia kweli, akampatia nguvu Samson ili kitambo simba afike, yeye aliweza kushika na kurarua. Tuko na simba wengi ambao tunapambana nayo katika maisha yetu. Je, sijui ni wakati gani utajiachilia kwamba wacha iniue. Usikubali kuue, simama imara na useme kama jinsi ulimpatia Samsoni, Mungu uliyempatia nguvu Samsoni, unipatie hata nguvu siku ya leo. Amen. Labda wewe hujatembelewa na simba. No. Simba yako iko njiani. Unajua kuna mtu anasikia maneno anasema, ah, mimi nimekuwa nikipigana peke yangu. Unajua kuna mtu anasema, ah, hii pastor anasema nini sasa na mimi? Nimekuwa nikipambana peke yangu. Ah, pongezi basi, pongezi. Pongezi. Umekuwa ukipambana peke yako. Usikubali. The more reverend mtu anafanya vitu peke yake bila kumuhusisha Mungu, inamaanisha baada ya success hautasema asante Mungu, utasema nimefanya. Usikubali vita maina, usikubali vita yenye unaenda mwenyewe, sababu ukishinda utajipongeza kama maina, utajinunulia, unasema wacha nipigie mwili pole. Unasikia watu wanapiganga mwili pole. Sababu ni mwili, walitumia mwili. Ah, mimi sipigii mwili yangu pole, sababu mwili ni Mungu alinitetea. Sasa mimi badala ya kusema napigia mwili pole, mimi nachukua sadaka napeleka mbele za Mungu. Nikisema Mungu asante, sababu si mimi bali ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali vita yenye unapigana mwenyewe. Vita yote, ukiwa na vita kwa njia yoyote, hata kama ni ndogo, shetani anaweza tumia hiyo ndogo iweze ikakuumiza. Usiende peke yako. Shetani ni mjanja na anajua alikuwa dunia hata kabla hatujazaliwa, anajua jinsi, anajua schemes, ako na schemes nyingi ya kutuangusha. Lakini ukiwa na Mungu, unasimama mbele ya Mungu, unamwambia Mungu jinsi uliweza kumuongoza Samsoni, hata simba ambaye iko mbele yangu wote nitazirarua, nitawararua kama jinsi nararua mwanakondoo, sababu sio mimi nitafanya hivyo, bali ni Mungu ndiye utafanya. Amen. Biblia ikasema kwamba ati Samson aliweza kurarua kama mwana, verse 6. Basi roho ya Mwenyezi Mungu, that's Judges chapter 14 verse 6. Inasema basi roho ya Mwenyezi Mungu kamuingia Samson kwa nguvu, akamrarua huyo simba kama mtu anavyorarua mwanambuzi. Alafu ikasema naye Samson hakuwaambia wazazi wake kitu alichofanya. Hiyo inashangaza. Ingekuwa wewe, alikuwa anatembea na wazazi wake, simba akakujia, wazazi hawajaona simba. Samson akapiga simba na kurarua, na wakatembea tena wazazi wake, hakuambia ni nini imefanyika. Ingekuwa wewe, hey, anasema we mzee. Sasa mzee alikuwa ameingia kwa fulani kama hapa, wanatembea wote, wakazuiliwa na miti. Simba akakuja kwa upande hii, wazee hawajaona kwa kuwa na mzee anatembea. Lakini Samson akashika na kurarua simba na kutupa chini. Alafu akaenda na wazazi wake, hakuwaambia. Ingekuwa wetu hapa, wewe mzee, bado mnatembea tembea hivyo kama si mimi kuwaokoa. Mzee unaringa nini mzee kama si mimi? Unasikia Samson au kufanya kitu kama amefanya kitu mzuri, ameokoa maisha yake na ya wazazi wake, na hata hajajigamba, sababu anajua si yeye. Anajua si yeye ndio alipigana, anajua ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa unajua ni Mungu alifanya, hauwezi ukajigamba. Ati wazazi mnafanya nini? Oh, mnaniringia ringia na nimewajengea nyumba. Kwani ni watu wangapi wanafanya hivyo? Ati wazazi mnaniringia ringia, huyu gogo anaringa ringa namna gani? Na nilimjengea. Kama ulimjengea ni kweli, sasa unaona inajigamba. Unasema mnatembea tembea hivyo kama ningewawachia simba. Hata nyinyi hamna, unaambia wazazi hata nyinyi hamna shukrani.
So unajua, are you familiar with that language? Sio language ati hata wazazi hawana shukrani. Samson hakuwa na hiyo. Alipopigana na simba, alipigana na simba akijua si yeye, sababu yeye alimuona simba na akastuka, lakini anasema roho wa Mungu ikamjaa na akapata nguvu mpya na akashika kumrarua simba. Hakuwa na haja ya kwenda kujikamba, lakini alikuwa na haja ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika vita yako, katika chochote unayoshinda, mema unayofanya, usije ukajikamba, bali badala ya kujikamba, utoe ushuhuda na useme Mungu umetenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Umsifu Mungu, useme kweli si mimi, ni Mungu alitenda. Mimi nafurahia sana kama tutaendelea kugrow pamoja na Mungu aendelee kutupatia uhai. Kila wakati tutasimama mbele ya Mungu, kila Jumapili tunakuja mbele ya Mungu, kila siku ya maombi, Thursday ama Friday ama Wednesday, tunakuja tunasema Mungu usifiwe. Mungu tunajua kweli umetusitiri, umetuficha hata kwa mambo mengi yenye hatujui. Hata sometimes hata shetani anatupangia mabaya, lakini Mungu anatangulia. Tunaambia Mungu asante, hata nyingine tulipangiwa lakini ulitutangulia. Hata familia yako labda watoto wako wamepangiwa hata maajali. Ukiwa na relax nyumbani amepangiwa maajali, wafunjike miguu, hata utumie hiyo bili yote, pesa yote uko nayo utatumia hospitalini. Lakini Mungu aliye hai akasimamisha hiyo gari, labda jam ikatokea ama labda akachelewa. Unaambia mtoto wewe unachelewa chelewa kwa nyumba, hutaki kutoka. Kumbe hiyo wakati unaambia mtoto toka, hutaki kutoka kwa nyumba, unavaa vaa. Kumbe hiyo wakati Mungu anamdelay. Alidelay sababu anajua kuna mambo ambayo shetani amepanga pale mbele. Yaani kila wakati ukisimama mahali usisahau kusema Mungu si mimi, ni wewe Mungu ndiye ulitenda. Amen. Ni wangapi wanasema kwamba watamsifu Mungu kwa kila jambo ambaye Mungu anatenda? Amen. Nasema Samson akaendelea na safari yake, na usikie kitu ambayo ilifanyika tena. Ndio ujue Mungu ni Mungu ambaye anaandaa ushuhuda na kutuongezea hata zaidi. Wacha nisome. Inasema baada ya siku chache, verse 8. Baada ya siku chache alirudi huko Timna kumchukua huyo msichana. Niliwaambia walikuwa wanaenda kitu kama rurasho. Ama hii ni kitu kama nini? Pre-wedding eh? Koito, walikuwa wanaenda koito. Sema sere tumbe, walikuwa wanaenda hiyo ya sherehe. Baada ya siku chache alirudi huko Timna kumchukua huyo msichana. Alipokuwa njiani akakeuka pembeni kuona mzoga wa yule simba. Sikia. Ati alipopita akafika hapo akakumbuka. Inaitwa God, inasema hapo God gives us sweet memories. Yaani akakumbuka uchungu aliopitia akipigana na simba. Akasema na sini hapa. Alikuwa anaendelea anatembea, akakumbuka na sini hapa ndio niliulia simba. Wacha nifanye nini? Wacha nione hiyo mzoga, yani venye ilikufia. Yani anataka tu kuona hiyo ushuhuda. Anajikumbusha tu penye Mungu amemtoa. Ati akasema wacha aone. Hebu tuone alipoona nini ilifanyika. Ati baada ya siku chache, ati alipokuwa njiani akakeuka pembeni kuona mzoga wa yule simba. Na kumbe kulikuwa na nyuki ndani ya mzoga na tayari walikuwa wametengeneza asali. Kitu imekufa. Mzoga imekufa. Lakini yeye anataka kuona, labda alikuwa anafunga mapua. Akienda asema wacha nione yule simba niliua hapa. Lakini kuangalia ikakuwa story tofauti. Akapata iko nyuki. Na alipoona ndani ya nyuki akaona asali nyeupe. Mimi ninatoka huko kwetu Marakwet, tunaenda asali. Baba yangu angetupeleka saa 2 ya usiku. Bro, akasema bro, my brother mkubwa anaitwa Kiplimo. Bro, Kiplimo, twende. Tunateremka tu mtoni, tunaenda huko sasa unapata kwa miti yote hiyo Embakasi Forest hiyo yote mliona. Mkienda huko mmeona. Hiyo yote unapata kila mtu ako na mzinga yake ameweka na mtu, hakuna mtu anachukua mzinga ya mtu. Ukiai jaribu kuchukua mzinga, siku hizi si haina nguvu sana. Lakini kuna mtu amehaiba mzinga ya mtu, anaenda kutoa, anaona asali ya mtu imekuwa tayari. Wachana hii ya hapa. Wanakuja kuiba asali. Huwezi iba asali. Sasa anaiba asali. After wiki 2 nyuki tu ina, hakuna nyuki, lakini anaona nyuki kwa mkono, anafanya tu akitembea. Tunauliza nini bwana Rotich? Anafanya tu. Yaani kumbe ile laana ya asali, aliiba nyuki ya mtu, aliiba asali ya mtu. Akafikiri haitajulikana juu ni usiku. Lakini sasa anafanya tu. Ikabidi akatubu na akasamewa. Hiyo na hiyo si uganga, hiyo si uganga. Usifikiri ati ni urogi ile ya mtu wa nyuki ya kuiba pikipiki. Hii ni tofauti. Hii ni automatic. Maina umefika tu, wewe umefika tu kama mzee unaona imeibiwa nini yako. Inaitwa ni mzinga. Ukakasirika, nani huyu ameiba? Ukawachia Mungu.
Ukawachia Mungu wiki 2, huyo jamaa mwenye aliiba anakuja kwako jirani hapo mlango tu. Anashangaa. Mwisho ukimsamea ndio unaona ikaisha. Inamaanisha kwamba hiyo kitu ambayo aliweza kufanya, yes, labda inamfuata na hujamroka. So hiyo mimi naweza ona ni punishment. Lakini hii ya nini? Ni wangapi wakiibiwa pikipiki yao saa hizi? Nataka nijue. Mimi niko na pikipiki kidogo Kitale yenye bibi yangu anatumia kuenda kazi. So mi na kijana mwenye tulimwajiri ni kijana mzuri tu, ni wa kwaya ya kanisa yangu yetu huko. Lakini huwa nafikiria tu. Sasa sometimes ananipigia simu, ananiambia vitu sijui. Ananiambia bearing, anasema hizo vitu ya pikipiki, ya boda. Vitu yenye sprocket, anasema sprocket imeharibika. Oh, nyororo, anasema vitu terms ya pikipiki yenye anajua mimi sijui. Anasema ni 300. Sasa mimi niko na kijana wangu mwingine anapiga simu. Hiyo kitu inaitwa sprocket. Hiyo kitu inaitwa sprocket ni shilingi ngapi? Juu kijana wangu ya pikipiki ameniambia hivi. So mimi nikajiuliza ninaweza mkasia huyu kijana too much. Unajua unaweza mkasia mtu mpaka akuibe. Hata nyinyi wenye mko na biashara, ukiajiri mtu usimkazie mpaka hata apumui. Siku yenye utatoka ndio atakupora sasa vizuri sana juu anapumua. Sasa mimi nikasema sitaki nimkazie huyu boy sana. Hata my wife hapa anajua. Simkazi. My wife sometimes anaona mbona ni kama nina relax. But ninajiuliza hiyo pikipiki ni kitu tulinunua karibu 150,000. Anaweza chukua akuambie pastor. Hata anaweza panga hata na wakora wengine tu, hata apikwe tu kwa barabara tu, apikwe usiku na wengine wachukue hiyo pikipiki wenzake tu, na akwambie alipikwa, utamfanyia nini? Kwanza utapeleka hospitali kumtibu, wachana na kudai kwanza pikipiki, lazima utamtibu kwanza. So nikajiuliza vitu kama nikasema unaweza mkazia mtu na hata akiamua kukufanyia, kwani utaweza mzuia? Nikasema tu Mungu anapeana punishment na anapeananga blessings. At times unawachia kama hiyo sasa wanyuki. Huyu labda huyo mzee ameona ameibiwa nyuki akawacha nini? Akawachia tu. So hapa Samson anaangalia mzoga akitarajia bad luck ama bad news. Ameua simba kitu kama mwezi uliopita. Alipoangalia akapata nyuki, na alipofungua nyuki akapata asali nyeupe. Asali nyeupe nzuri sana. Ati yeye akafanya nini? Akachovya hiyo asali na kula, na akaipeleka pia kwa wazazi wake. Na Biblia inasema pia, ikarudia ikasema, na hakuambia wazazi wake pahali alipopata hiyo asali. Huyu Samson alikuwa tofauti. Amekuja akapata surprise. Yaani sometimes unaweza tarajia bad news. Yaani pahali ambapo ulipata problem, siku yenye Mungu atakugeuza uiangalie, utaiangalia na unapata utamu ama asali. Yaani pahali ambapo hauwezi expect chochote, lakini Mungu ndio anakusurprise sababu ya kitu ulifanya mbeleni. Kumbuka huyo simba alikuja anataka kumaliza Samson. Samson akaua. Alipoua akaokoa wazazi wake na hakuambia, hakuringa, akamwachia Mungu. Si ni kweli? Akamwachia Mungu. Akamwambia Mungu, ni wewe upewe sifa, si mimi. Hapo hapo alipofanya hivyo, akaenda mwezi moja. Alipokuwa anapita akaona mzoga, na mzoga iko na asali, na akasema kwamba hii asali nitachukua. Akakula kwanza kwa hapo, na sijui itakaa aje kweli hiyo asali kwa kitu imekufa. Na hiyo ni miracle by the way. You know that's a miracle, Reverend. How happens that? How can it happen that kwa asali, yani kwa kitu imekufa? Hebu uwa ng'ombe ama punda. Tuue ng'ombe ama punda tuweke mahali, hata kama uone kama nyuki inapita. Kwanza nyuki ya nzi. Samson alikuwa anategemea nzi. Alikuwa anategemea aone nzi. Lakini akafika pale akaona nyuki. Akafanyia macho namna hii. Na ni nyuki kwanza ama ni nzi? Na unajua nzi na nyuki ni cousins, ni makuzo. Lakini kila mtu na njia yake. Walikosania mahali, kila mtu akaenda akafanya mzuri, mwingine akafanya mbaya. Sasa akafanyia hivi, akaona asali smart. Na akakula hiyo asali. Na sababu ya moyo mzuri yenye ako naye, akapeleka pia kwa wazazi wake. Yaani inamaanisha kwamba even in any bitterness, God can bring sweetness. Amen. Yeyote ambaye unatarajia mabaya, alikuwa anaona alama za simba yenye ilimkwara hiyo siku. Alipokuwa anararua simba, alikuwa anaona hata mpaka juu, nafikiri si alikuwa binadamu. Si hata labda meno ya simba ilimdunga mkono.
Lakini alikuwa anaona yote, lakini alipoiona hiyo akaiona asali. Lakini ile utamu ambaye alipata kwa asali ikamfanya hata asahau machungu aliyopata. Na hiyo inamaanisha kwamba hata at times Mungu akikubariki mara ya kwanza, endelea kuwa mwaminifu. Sababu yeye kumbe hiyo sio success yako peke yake, kumbe ameandaa hata success nyingine more. Yaani wanasema we are more than conquerors. Yes, we are conquerors, but we are more than conquerors. Yaani uliweza kushinda mbeleni, lakini siku ya leo ukitaka kukumbuka na ujisumbue, yaani Mungu anakuongezea furaha. Yaani in any bitterness, hiyo mabitterness yenye ulipitia siku moja, wacha nikwambie Mungu ataigeuza. Hiyo test yenye ulipata hiyo siku, Mungu ataigeuza na itakuwa testimony. Yaani jambo ambalo ulipata ilikuwa machungu, Mungu akaileta asali. Yaani in every lion yenye unapatana kwa njia, ujue hiyo lion imekuja ndio upambane nayo kupitia nguvu ya Yesu, na utakaposhinda utakuja kupata asali. Yaani in every lion comes honey. Yaani ukikuja kupata honey unamaanisha kwamba umepata sherehe, unakuja kufurahi. Inamaanisha in every challenge the other part, ile page 2 ya challenge inakuanga sherehe. Yaani usikate tamaa siku ya kwanza, pigana na huyo simba kwa nguvu yako yote yenye Mungu amekupatia, na utakaposhinda mshukuru Mungu, na mbele yake utafungua hiyo page ya pili na utapata ushuhuda na sherehe katika jina la Yesu. Amen. Nani ange expect? Alikuwa anadhani ni nyuki, anadhani ni nzi, kumbe ni nyuki. Na akapelekea wazazi wake na hakuwaambia hata ilitoka wapi. Sababu kama ingekuwa mzee kama mzee yangu hapa Reverend, ni team ya asali. Team akuje na asali. Alafu kwambie mzee, unajua asali wewe kula tu mzee, ni tamu bwana. Hii asali haifanani zulia huyo Manoa alikuwa mtu anakula asali hata labda alikuwa na zake zingine kwa nyumba. Na hii asali ina testi mzuri bwana vijana. Wewe unakushapata wapi hii asali kijana? Kijana anamwambia wewe kula tu mzee kwanza nitakwambia. Na madhe akakula. Alafu anamwambia unajua nilipata wapi? Nilipata kwa mzoga. Kwa mzoga ya simba. Mzee angetema poi aje hii huyu kijana umetuletea vitu. Hata ukienda hoteli usiangalie jikoni. Usiangalie jikoni. Tabia yenye unaenda hoteli alafu uangalie vile jikoni inafanya. Hiyo vikomba ioshi wanaingizanga tu maji vitu na unapewa tu na una chakula hiyo. Nilikuwa naambia my wife juzi usikule hivi vitu. Ananunuanga nini? Inaitwa nini vitu unakula? Smoky. Smoky, alafu anakata hivi alafu anawekewa nyanya na kitu nyanya yenye imemixiwa na kitunguu. Lakini yeye anaita kachumbari, ana change jina. Mimi nikiona ninaona ni nyanya na kitunguu. Lakini yeye ananiambia hizi nyanya na kitunguu, hadi ni kachumbari. Kachumbari gani? Mimi nikaambia ninashuku. Kwanza tukiona nikamwambia tunashuku hii imeoshwa kweli? Nikaambia hii ni nyanya. Hawa vijana wanaweza kuwa wanafanyia fanyia tu hivi na wanakatakata na wanakatakata hiyo na wana mix wanakuletea. Na wewe unasema inaitwa nini? Kachumbari. Na mwingine nini anapenda mutura na nini smoky samosa. Hiyo vitu yote inafanya mimi hiyo vitu sikuli. Na ni mzuri kula. Wewe kula tu. Endelea kula. Endelea kula hiyo nyanya pia na kachumbari ni sawa, iko smart. Lakini usijaribu kuuliza imekuwa aje, imetengenezwa aje. Samson hakutaka kuambia wazazi wake alitoa wapi, hakutaka kumwambia alitoa wapi hizi ushuhuda yake. Hakutaka kusema. Yeye alikuwa anashukuru Mungu kwamba kweli Mungu umenifunza jambo. Umenifunza kwamba katika mission yote yenye niko nayo kwa maisha niweze nika expect kwamba there is a lion in the road. Hata wewe siku ya leo kuna safari unapanga siku ya leo, jua kwamba simba yupo njiani. Na kila wakati ukiendelea kumbuke kwamba simba yupo njiani. The way Biblia inasema kwamba anasunguka, First Peter, anasunguka kama simba akitafuta mtu wa kula. Lakini tunafurahia kitu moja wapendwa, tunafurahia nini? Tunafurahia kwamba hata kama shetani anakuja kama simba, sisi tunamwabudu simba ambaye ni simba wa Yuda, ambaye ni Yesu Kristo. Simba ambaye anashinda simba zote ambaye yuko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuja na simba yake kwa njia yoyote, Mungu anakupatia nguvu ya ule simba, simba original, simba ambaye ni simba wa Yuda. Hata leo Reverend ulisoma jambo kama hilo. Ulisema kwamba tutapita penye simba na tutaweza kukanyaka na kupita. Ulisoma jambo kama hilo ukianza leo. Na hiyo neno ikanikuza sana, ikanikumbusha kweli hata leo tunazungumza kuhusu simba. Labda Mungu anakuzungumzia mpendwa, labda kuna jambo ambayo iko mbele, labda kuna simba maina inakupangia njiani saa hizi, inakutime, inataka kukumaliza, lakini ninakuambia katika jina la Yesu uko na nguvu ambayo inashinda nguvu zote hata za simba, na utaweza kushinda hiyo vita, sababu sio wewe utashinda, bali ni Mungu ndiye atakushindania, na yeye hajawahi shindwa katika vita yoyote. Amen. Patia Mungu makofi na uweze ukamsherehekea katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sema tawala maisha yangu Bwana, tawala. Tawala maisha yangu, oh tawala.
Tawala kanisa letu Bwana, tawala, tawala kanisa letu. Oh, tawala na nyumba zetu Bwana, tawala, tawala na nyumba zetu, tawala, tawala na vita zetu Bwana, tawala, tawala, tawala na vita vyetu, tawala, tawala na njia zetu Bwana, tawala, tawala na njia zetu, tawala, tawala watoto wetu Bwana. Ambia Mungu atawale familia yako na watoto wako. Tawala watoto wetu, tawala, tawala imani yetu Bwana, tawala, sababu bila imani hatutashinda. Tawala imani yangu, tawala, tawala na afya zetu Bwana. Kama unahitaji uponyaji, Mungu ndiye mponyaji na hajawahi shindwa na ugonjwa yoyote. Oh, tawala, tawala mawazo yetu Bwana. Ambia Mungu atawale mawazo yako. Labda unaogopa simba sana, lakini Mungu akupatie mawazo kwamba utashinda. Tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala maisha yangu. Naomba tusimame.